Asubuhi ya leo Novemba 16 mwaka 2024, hapa CTM24 TV tumepokea habari za kuhuzunisha na za masikitiko. Habari hizi zinatokea huko Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Inasemekana kwamba jengo moja kubwa la ghorofa limedondoka huko Kariakoo, mtaa wa Mchikichi. As you know kwamba Kariakoo ndio sehemu ambapo kuna movement kubwa ya watu wengi sana hapa ukilinganisha na maeneo mengine hapa Dar es Salaam. Sasa taarifa ambazo zimetoka ni kwamba takriban majeruhi 30 wameripotiwa kuokolewa na kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia kifo kimoja hadi sasa kimeripotiwa, na tutaendelea kukujuza kadiri habari zinavyokuja hapa hapa. Tutakujuza nini kinaendelea baada ya hapo, lakini pia mkuu wa mkoa amekwisha fika Kariakoo na ametoa tamko kwamba hali ya usalama inazidi kuimarishwa, lakini pia vikosi vya uokoaji na usalama vinazidi kuimarisha hali ya uokoaji ili kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa salama katika eneo hilo. Mimi ni Chief Marcel katika Instagram na katika X. Kwenye Facebook ni Marcel Marcel.
Huyo anatoka huyo. Oh.
Mali usitoe, wewe toka wewe, mali usitoe.
Inatosha hapo. Basi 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 basi, poteza basi, utawaumiza. Huyo anatoka huyo. Oh.
Mali usitoe, wewe toka wewe, mali usitoe.
Kutuhabarisha kuhusu hili lililotokea hapa. Tuko katika mtaa huu wa Kongo na Mchikichi, mtaa ambao tumepata madhara ya jengo kuporomoka. Na jengo hili ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa kuna maduka, kuna mizigo, lakini zaidi pia kuna watu. Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, watu ambao tumekushawachukua tumewapeleka katika hospitali yetu ya Muhimbili ambapo sasa wapo wanaendelea na matibabu. Na kuhusu taarifa za kiwango gani cha majeruhi, idadi ya majeruhi na kama kuna vifo vya watu ambao wamepatikana kutokana na hilo, tutaendelea kuhabarishana. Lakini mpaka muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na ni waombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa wote ambao rafiki zao na ndugu zao wapo katika jengo hilo, tuendelee kuwa na subira. Mpaka muda huu tumefanya jitihada za kuleta mitambo ambayo nyie mwafahamu, greda au excavator huwezi kuipitisha barabarani, ni mpaka ubebe kwa Robert. Robert ni gari maalum linalokuja na mitambo, na kwa mantikio muda huu tunapozungumza ipo karibu kwa ajili ya lengo la kuja kusaidia maokozi. Lakini pia ni watoe pia wasiwasi wananchi wote kwa ujumla kwamba polisi kazi yao ni kulinda amani iliyopo katika maeneo haya. Kurescue ni kazi inayofanywa moja kwa moja na watu maalum. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuwa na usikivu, tuendelee kuwa na ustahimilivu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole za dhati kabisa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wamepata majanga yao, ama kwa kupotewa na mizigo yao au ndugu na jamaa zao kupata majeruhi, hata mwenye majengo. Nitoe rai kwamba muda huu si muda wa kulaumiana ya kwamba nani amesababisha hili. Sasa ni muda wa kuokoa wenzetu ambao jengo hili na underground tunaambiwa kwamba wapo pia watu ndani. Kwa baada ya muda tunaweza tukafika hatua ya kutoa taarifa sahihi kuhusu.
Inatosha hapo. Basi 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 basi, poteza basi, utawaumiza. Huyo anatoka huyo. Oh.
Mali usitoe, wewe toka wewe, mali usitoe.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
Basi, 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 poteza basi, utawaumiza. Huyo anatoka huyo. Oh.
Mali usitoe, wewe toka wewe, mali usitoe.
Inatosha hapo. Basi, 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 poteza basi, utawaumiza. Huyo anatoka huyo. Oh.
Mali usitoe, wewe toka wewe, mali.